Ule moto ambao umewaka maeneo ya huko Los Angeles au vipi au California imeharibu sana yale maeneo ambayo makao makuu ya Hollywood yanapatikana na ndo filamu nyingi ambazo zinakuwa introduced kule Marekani zinakuwa zinafanyika. Ushansoma eh?
Yeah.
Kwa hiyo like ule moto watu wanaona it's like kama unazungumza pia kupitia mitandao ya kijamii, lakini kule Marekani kuna sehemu nyingi sana ambazo zimeharibika. Kuna wasanii wengi sana ambao wamepitia hii harakati na nyumba zao nyingi sana zimeweza kuungua na moto. Moja kati ya msanii ambaye issue imemkuta ni pamoja na mwigizaji mkongwe sana kutokea kule nchini Marekani, anafahamika kama Tom. Huyu ni mwigizaji wa muda mrefu ambaye amefanya filamu kibao na bado anaendelea kufanya hivyo. Tunaambiwa nyumba yake ni nyumba ambayo pia imepitiwa na ule moto na imejaribu, yani it's like kama jamaa ameokoka kwa sababu nyumba yake tunaambiwa ule moto ulivyokuwa unawaka, yeye kuna namna fulani ambavyo waliweza kudhibiti basi au kuweza kumaliza nyumba yake. Kwa hiyo it's like nyumba yake bado iko alive this time. Lakini kuna msanii mwingine wa muziki anafahamika kama Jhené Aiko kutokea nchini Marekani. Huyu anaimba muziki, ni moja kati ya star ambaye pia tunaambiwa nyumba yake na kila kitu ambacho kilikuwa ndani vyote vimeweza kusambaratishwa na ule moto ambao unawaka kule Los Angeles nchini Marekani. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hii situation mzee wangu, sio kitu kidogo. Wewe omba tu hizi harakati zisikutokee.
Yeah, of course.
Unaweza ukapoteana mzee.
Yeah, of course unajua lile ni janga.
Yeah, ni janga kubwa, sio dogo.
Yeah, ni janga kwa sababu ya kile ambacho kimetokea, kwa sababu hivi ambavyo nazungumza takriban kama miaka 7 hivi ambayo imekupita iliwahi kutokea janga la moto pia Marekani. Yeah, this time around ni kwamba limetokea tena, lakini kitu ambacho kimekuwa ni tofauti ni kwamba ile time ilitokea madhara yako makubwa sana kama ambavyo imetokea sasa hivi, kwa sababu Los Angeles sasa hivi inawaka ni nyekundu, unajua.
Marekani, for sure. Los Angeles imekuwa nyekundu mzee wangu.
Yeah, imekuwa nyekundu na kinachokadiriwa ni kwamba zaidi ya Marekani inaweza ikawa imepata hasara zaidi ya trilioni 134 za Kitanzania, yeah.
Trilioni 134.
Sa dola bilioni 50.
Just imagine.
So can you imagine?
Bilioni 50.
Yeah, can you imagine?
Hizo ni pepa mzee wangu.
Yeah, sasa ukiangalia kwenye hiyo hasara pia watu wetu bana, watu wa sanaa, watu wa mziki, watu wa filamu pia kuna namna pia kama nao wamekuwa wameingiza hasara, kwa sababu sisi ni kwamba tunazungumzia ile part ambayo inatuhusu kwa ukubwa wake. Si unajua the infotainment ni kwamba inahusiana na masuala ya sanaa, si unajua?
Yeah, for sure.
So tukianza kuzungumzia miongoni mwa wasanii ambao wameguswa sana na tukio hili, ndo hao ambao ni wahusika kama hao wasanii wa filamu, wa wasanii ambao wametoka Bollywood, Yeah, wanakuwa wamekutana na majanga kama hayo, au sio bana?
Filamu, mtu mzima Tom. For sure. Lakini kabla hujaendelea, tunaambiwa pia huu moto ambao umetokea kule Los Angeles Marekani umefanya zaidi ya watu 130,000 kuhama zile sehemu ambazo walikuwa wanaishi wakahamia sehemu nyingine, na kwenye hii namba kubwa sana ya watu kama 130,000 kuna wasanii wengi sana ambao wako humu ndani ambao wameshifti kutoka zile sehemu ambazo walikuwa wanaishi alafu wamehamia sehemu nyingine kutokana na hii harakati ya moto ambayo ime.